Tangu mwaka 2015 shirika limeendelea kutafiti kwa njia mbalimbali zikiwemo njia za kijiofizikia ambazo zinajulikana airborne gravity gradiometry kwa ajili ya kuweza kujiridhisha na miamba tabaka iliyomo katika bonde hilo. Takriban kina cha kilomita 4.5 kilionekana ya kwamba kimo katika bonde hilo, kiasi kwamba inawezekana kabisa kuweza pika mafuta na hatimaye tukapata mafuta. Tafiti hizi zina stage mbalimbali. Tuliendelea kuangalia aina ya miamba iliyoko pale, na mwaka 2019 tuliweza kuchoronga mashimo matatu kwa ajili ya kuweza kuangalia aina ya miamba iliyoko pale kama ina uwezo wa kuweza kuzalisha na kuhifadhi mafuta. Tulichimba kule Nyaranja, Meatu, Gunga sehemu ya Kining'inila pamoja na Luono sehemu ya Iramba. Miamba ile tukaona ya kwamba inaonekana kweli kwamba inaweza ikatusaidia kujua ya kwamba hapa kuna mafuta katika eneo hili, hata kama angalau yale yanayovuja kutoka ardhini, kwa sababu hatuwezi kuyaona kama maji yanavyoonekana. Ilibidi sasa kutumia teknolojia ambayo ni ya kisasa kuweza kujua kwamba kuna mafuta hapa. Mwaka 2021-22 vinaitwa moduli. Tayari sampuli takribani 1136 zilichukuliwa, zilipelekwa maabara katika nchi ya Marekani ili ziweze kuzichakata na hatimaye kuangalia kama kuna viashiria vya mafuta. Mkandarasi aliyepewa kazi ya kuweza kuangalia sampuli hizo anamalizia kazi, na kati ya Juni tutapata taarifa kwamba viashiria vikoje. Tuna zoezi kubwa ambalo tunakwenda kulifanya, zoezi ambalo litaanza Juni, na ni zoezi la kuchukua taarifa za miamba kwa njia ya mitetemo au vilipuzi ambavyo vinatoa taarifa ya namna ambavyo miamba imekaa kule chini. Kazi hii ni kubwa na tunategemea kuchukua takriban laini kilomita 260. Teknolojia ipo, eneo lipo, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kusapoti sana kazi hii, na kazi hii inaendelea kwa kasi na anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya utafiti huu, na Juni tutaona mambo makubwa yatakayoweza kufanyika na hatimaye tuweze kujua ya kwamba je, tunapata mafuta au gesi katika eneo hili.